من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما فاداني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنى شئتم. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال أيضا: ركعتين من متزوج خير من 70 ركعة من عزب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الإيمان, hindi yangu hii na hadithi nilizozitanguliza simaanishi kuna ndoa inafungwa, isipokuwa nataka kuzungumzia jambo la ndoa. Na jambo hili la ndoa sizungumzii mauidha na nasaha za ndoa, ila nazungumzia tiba ya ndoa kwa upande wa mwanamume. Wallahi, tupeane masikio sana, tutapata faida, lakini ilaji ipo, tutapata tiba ambayo kwa uhakika mzuri tutasaidika sana. Mtume amekataa kabisa sallallahu alaihi wasallam, akasema ma fi ruhban fil Islam, hakuna kutokuoa na kutokuolewa ndani ya Uislamu. Jambo la ndoa ni jambo muhimu sana na sehemu nyingi zimeelezewa, lakini ndoa kuna kiunganishi chake. Mwanamume anatakiwa gari lake liwe linawaka vizuri kwa mkewe, na likiwaka vizuri gari hili ndo linasababisha mapenzi na huruma kupatikana. Lakini akiwa na udhaifu wa gari lake hilo, inaweza ikawa sababu ya ndoa kuvunjika, na ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu wa baba hawako sawa sawa. Sasa leo nataka kuelezea tatizo hili, ni siku nyingi sijalielezea, leo narudia tena kwa sababu kuna mambo mapya na yatakusaidia. Kwanza utapata dawa moja, mbili utapata ushauri, tatu utapata elimu, nne utafarijika. Kwa hiyo bila kuzunguka sana, naomba nikaribie kueleza, lakini pamoja na kueleza, ninapoeleza mambo mazuri lazima tumshirikishe na kumpromo na kumtaja Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallama, sababu tunajiegemezea kwake. Sisi ni madaktari, lakini si kama madaktari wa kidunia tu, isipokuwa utundu wetu wote na ujanja tunapata maarifa kupitia hii dini hii, kwa sababu dini yetu ina kila kitu, na Qur'ani yetu ishawahi kusema ma farratna min alkitabi min shay, hatujai kuacha chochote, na haya pia hayajaachwa. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, dhu'fu aljinsiya lirrijal, dhu'fu aljinsiya lirrijal, ukosefu wa nguvu za kiume kwa wanaume.
Tatizo hili watafiti wa sayansi yetu ya Qur'ani na watafiti pia ulamau duniawiya wanaeleza iktashafna ala hadhihi almas'ala, kwamba wamefanya albahth, maana ya bahthi tafiti, kwamba tafiti zinaonyesha tatizo la dhufu aljinsia, la ukosaji wa nguvu za kiume. Hili si tatizo la Dar es Salaam peke yake au Tanzania, bali hili ni tatizo la dunia nzima, ni tatizo la kila pahala, ni tatizo la dunia nzima. Na jinsi tatizo hili lilivyochukua kasi mpaka hivi sasa limefikia 70%. Hivi sasa hili tatizo ni 70%, na wababa wengine wa babu zangu, wengine wa kaka zangu, na imani mnanisikiliza sana kwa sababu hii issue ni issue muhimu sana. So sitaki kuongea wakati ambao au kutumia time yenu kwa jambo ambalo halitokufaidisha, kwa sababu najua ninachokizungumzia kipo na watu wanataka kukwamukwa. Kwa hiyo namuomba Mungu anijalie niongee kwa uadilifu mkubwa sana. Tatizo hili ni la dunia nzima, wala si matatizo labda ya upande fulani tu. Hatuchekani na wazungu, hatuchekani na Waarabu, hatuchekani na Wahindi. Everywhere ili tatizo utalikuta, hakuna mjadala. Na hivi sasa lishachukua kasi ya 70%, hivi punde litafikia 100%. Na wanasema kwa jinsi lilivyokuwa na shida, ukiwakuta kundi la wanaume 10, basi ukifanya bahthi, ukifatishi, ukifanya uchambuzi, hapo utakuta wanaume 7 ni wagonjwa wa hili tatizo hili. Na changamoto ya tatizo hili inaanzia kuanzia umri wa miaka 37, ambao 37 kisharia ni zaharatu shabab, ni ashudda. Falamma balagha ashuddahu wastawa. Ashudda kuanzia umri wa miaka 38. Miaka 38 hapa ndo ujana. Yaani ukisikia ujana, ujana usiutafsiri ni miaka 25, ujana ni kuanzia miaka 38, hapo ndo mambo. Yaani ukifika 38 itakiwa uwe umeoa, utakiwa uwe umefanikiwa kidunia, umeexpand katika mambo mengi sana, katika picnic na enjoy life kipindi cha miaka 38. Usifikirie ile finally uzeeni. Kipindi hiki ni muhimu sana, na kipindi hichi hata mamlaka ya kidini mitume hupewa, yani 38 mpaka 40. 38 to 40, hapa ndo umri wa mambo makubwa. Kwa hiyo changamoto ya ishu hii inaanzia umri wa miaka 37 mpaka miaka 45, inaanza changamoto ya nguvu za kiume. Kwa hiyo usijali, si tatizo la mmoja, ni tatizo kubwa sana hili. Na hili tatizo hili liko njia ya kukabiliana nayo, iko njia ya kukabiliana nayo. Hili tatizo ni tatizo zito sana, lakini watu watambue tu kwamba kiungo cha uzazi, watu tu watambue kwamba kiungo cha uzazi ni kitu muhimu sana, kiheshimiwe na kilindwe. Watu wasizichezee hovyo afya zao, kwa sababu yanapotokea haya matatizo huja ghafula. Mshairi wa Kiswahili anasema umauti huja ghafula, wala hauna muhula, tahamaka la haula. Na tatizo hili la kina baba pia nalo huja ghafula, fajatan, unakuta mufaja linakuja, na linapotokea kwanza mtu anachanganikiwa, kwa sababu anakuwa na tension kubwa kwamba hapo zamani za kale sikuwa na hili tatizo kabisa, haijawahi kunitokea hii hali, mboni imekuwa ghafla? Hukonda, huchanganikiwa.
Na lazima achanganyikiwe kwa sababu wengine wana chini ya umri miaka 25. Kwa mfano juzi nakutana na kijana mmoja anakuja ananiambia, shekhe, sina nguvu, ndo nimeoa mwaka uliopita na miaka 25. Angalia sasa. Sasa tatizo hili lina visababishi vingi. Naomba nieleze chanzo kinachoua kwanza nguvu za kiume, halafu nitaeleza matibabu ili usipatwe, nieleze kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa ufanye nini. Tatizo la mwanzo kabisa ambalo linaweza likamsababisha mwanaume kupoteza ufanisi wa nguvu za kiume, tatizo la mwanzo ni mtu kuwa tawil alfikra. No, tawil alfikra inahitajika mtizamo wa mbali, haina maana hiyo. Ni mtu kuwa mutawasir alahzan, ni mtu ambaye ana stresi nyingi sana. Wataalamu wa afya wanasema leo tatizo hili la nguvu za kiume ukilitizama si tatizo la kibaiolojia, bali ni tatizo la kisaikolojia. Mtu akiingizwa katika maabara anaonekana hana tatizo la kufeli, hana shinikizo la damu, hana BP, hana sukari, diabetes, lakini hana nguvu. Unakuta matatizo haya vichwa havijasalimika. Kwa hiyo msongo wa mawazo, kukosa raha na huzuni kwa muda mrefu pia kunasababisha mtu kufeli. Kwa hiyo jitahidi baadhi ya mambo kuyapuuza, usiwe mwenye uchungu muda wote. Jambo la pili, kutokula vyakula freshi. Mwanamume hatakiwi kula halawa, vitu tamtamu, chokleti, peremende, kashata, kababu za sukari sukari, apunguze mwanamume. Mwanamume anatumia vitu sukari sana, anafeli. Jambo la tatu, vyakula vya mafuta mafuta. Ukizidi kuwa na kitambi unaweza ukashindwa hiyo show. Apunguze cholesterol pia. Jambo la nne, uzito kupita kiasi. Mwanamume asiwe na mwili mkubwa bila sababu. Ikiwa ni mwili mkubwa, basi uwe mwili wa mazoezi. Tahamaka siku tu gari aliendi. Uzito mkubwa pia haupendezi kwa maana kwanza uzito mkubwa unaleta maradhi baridi ya kiharusi, stroke. Namba 5, pia mtu kufanya kazi muda mrefu bila kurelax. Yaani mtu punda kasingiziwa, beba mizigo mchana kutwa, usiku kucha, anaendesha matoroli na makokoteni, basi huyu hana relax kwa sababu anafukuza maisha au anajenga. Kuna yule mtu ambaye ukimpa ukuta siku mbili kishamaliza, mpaka unasema huyu mvuta bange nini, anajenga hivi. Sasa pia mwili kutokurelax unapoteza ufanisi. Lakini tatizo la sita ambalo linasababisha pia mtu kupata maradhi ya nguvu za kiume, tatizo la sukari, maradhi ya sukari. Watu wengi wenye sukari kwa kweli mara nyingi viungo vyao hushikwa na ganzi na hunywea lo. Lakini tatizo la saba katika matatizo mengi, pressure. Pia pressure ikikithiri mtu hupoteza ufanisi. Lakini tatizo la nane, ulcers chronic, madonda ya tumbo yakikithiri. Madonda ya tumbo yakikithiri pia inaleta athari. Hivi vichangizi ni vingi. Dalili kwamba wewe unanyemelewa, dalili kwamba wewe unanyemelewa sasa na upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya mwanzo, nisikilizeni vizuri, ni kiungo cha uzazi kusimama vizuri tu, halafu ukashiriki lile tendo kwa muda mrefu sana bila kufika kituoni, na hapa ukajidanganya ukasema Allahu Akbar, na nguvu nyingi, nachelewa mimi. Hiyo ni katika dalili ya ukosefu. Inatakiwa uchelewe, lakini isiwe hivyo. Manake mtu anachelewa Kisha ikizidi kukithiri baadaye anakuwa anakwenda hafiki kituoni tena, anaishia njiani, anakosa spams almanii. Hii ni changamoto kubwa. Tatizo la pili lenye kufanania na hilo ni mtu akigonga hodi tu kishafika safari, anafika haraka ajabu. Yule jogoo kasingiziwa, hili linakera, hili humridhishi mke, na huyu mke atadai talaka tu bwana, atadai talaka. Khairul umur ausatuha, mambo bora kati na kati, usiende sana lakini usifanye haraka sana. Alama na dalili ya tatu inakera hii ni kwenda mtu lege lege, haingii mlangoni pale, haingii sababu ukalegea kweli kweli, babu wa watu. Dalili ya nne, yule bibie akiwa ndani ya stara zake, nguo zake, unajiona uko sawa, lakini akikashifu huwezi, akikashifu huwezi. Dalili ya tano ya upungufu, utakuta ukimwendea bibie yule, kuna baadhi ya miendo ukienda unafanikiwa, lakini baadhi ya njia ukienda huwezi, huwezi kabisa. Dalili ya sita, huwezi kwenda mpaka ufikirie, uvute hisia, uende mbali na nini. Hizi zote hizi ni katika taathira kubwa sana za dalili ya upungufu huu wa nguvu za kiume. Lakini pia dalili nyingine ni pale kujihisi kupata ganzi, alafu na maumbile kuwa madogo. Dalili hizi ni nyingi, ni nyingi, hadith wala haraj. Sasa miongoni mwa vitu vinavyoathiri nguvu za kiume, miongoni mwa vitu vinavyoathiri pia kumuoa mtu ambaye hujampenda. Kumuoa mtu ambaye hujampenda, hasa wale wenzangu na mimi ambao tunaoa mke zaidi ya mmoja. Wale watu ambao tunaoa mke zaidi ya mmoja, basi lazima wake zako wawe kwenye viwango. Kuna mke mwingine unajikuta humpendi, basi unaona unakwenda siku za mwisho unajikuta unafeli. Ili upate nguvu nzuri za kiume, ushauri inatakiwa kila siku ufanye mazoezi japo dakika 30. Jambo la pili, ujitahidi kula vyakula freshi. Vyakula freshi ni kama vile maziwa ya ngamia. Vyakula freshi ni kama watermelon, matikiti maji. Vyakula freshi ni kama matunda haya yanaita komamanga. Hivyo vyote vinaingia katika matunda freshi. Lakini matunda freshi ikiwemo ndizi kwa sababu ina vitamini B complex, lakini pamoja na maparachichi, lakini pamoja na asali. Hivi vitu usikose hivi bwana. Mke mjanja akimpikia mke wake chakula humwekea na kandizi kidogo, humwekea na kaparachichi kidogo, lakini pia pamoja na kunywa maji kwa wingi kabisa. Itakiwa mtu unywe maji. Hebu na mimi ninywe maji ili kujiweka fresh kidogo. Maji. Maji ni uhai. Mtu hanywi maji mpaka anywe supu. Mtu hanywi maji mpaka akimbie. Si unaona Sheikh Omar naye anakunywa maji. Watu wanywe maji bwana. Watu wanywe maji. Waislamu, hili tatizo likishakupata ni mtihani. Na leo nina mambo mazuri ya ajabu. Matatizo ya nguvu za kiume, mtu akikwambia nina tatizo, huwa matatizo yanaingia sehemu kuu tatu. Kuna mtu anasimama vizuri tu, lakini tatizo lake anawahi. Hilo ni tatizo. La pili, kuna mwingine ana vizuri nguvu za kiume na hawahi, lakini maumbile yake madogo. Hili ni tatizo. Lakini jambo la tatu, mwingine maumbile si madogo wala hawahi, isipokuwa zile nguvu zenyewe huwa akienda safari kurudi tena safari mpaka kesho au mpaka mwisho wa wiki, inayoyakera sana hiyo. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu kambarikia yupo kama ifuatavyo: ana uwezo juu kwa juu akaenda safari 3 mpaka 5, amebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamume alivyo, pesa mbali, ule urujula ukiwa sawa, ule ujabari wa kiume anakuwa nao. Ukimwona mwanaume anamfokea fokea mke wake, nitakupiga wewe, uwe una heshima, basi huyu yuko sawa. Lakini akipoteza hizi sifa, anaogopa hata kutoatoa ukali. Kwa sababu mwanamke kipindi hiki ndo anakuwa mkali, anakuwa ana manunguniko. Kitu kidogo tu, wewe usiniambie chochote, na basi mama fulani yaishe. Jana nilipokea simu kutoka mkoa wa Moshi, mama mmoja ana umri maskini, nisiutaje umri huo ni uhifadhi, lakini mama huyu mpaka sasa hivi ameishi na mumewe mwaka wa 7, hajawahi kuonja ladha ya tendo la ndoa, kwa sababu baba huyu kafeli na hamuoni kutumia dawa. Kwa hiyo mama anasema nishakuwa na watoto wakubwa, lakini wallahi nimejaribu kuvumilia mwaka wa 7, lakini sasa naona too much, na mimi kwa utu wangu huu sijaziniwa nikiwa mdogo, ndo nziniwe utu uzimani, na Mwenyezi Mungu kunipa mtihani ndo ukanitia hisia nyingi. Sasa shekhe, mimi nataka niwashangaze watoto wangu, nataka nitafute mume, nataka nitafute mume kwa sababu nashindwa kustahamili. Angalia sasa matatizo haya. Kwa hiyo haya ni maradhi kama maradhi ya kawaida, na tujitibie inshallah tutapona kwayo.